Bana, leo ni siku ya mchezo wa fainali wa Ngao ya Jamii, Young Africans dhidi ya Azam FC, mchezo mwingine tena wakikutana kwa mara nyingine tena. Mchezo ambao katika msimu uliopita ndio mchezo wenye Azam ambao ulikuwa mchezo umebeba ubora wa hali ya juu sana kati ya Young Africans na Azam FC. Mnakutana nao tena kwa mara nyingine. Vipi mwenezi?
Leo ni siku ya kufanya operation. Umeelewa? Tunakwenda kumfanyia mtu upasuaji kwa sababu yule ambaye alipita hakuwa na kidonda kikubwa sana kama huyu. Huyu amesajili, ameboresha timu yake, ina ubora kidogo kuliko yule ambaye mgonjwa tuliyemalizana naye.
Na wenyewe wanasema katika idara ya ushambuliaji leo watakuwa na mastriker, maana wakati mnacheza nao walikuwa mastriker wote ni wa majeruhi.
Kwa hiyo kuna striker alafu kuna mshambuliaji. Ingawa ni neno moja yenye maana sawa, lakini ukiliangalia kwa huku kibongobongo mtu wote akawa striker tu. Umeelewa eh? Hata Simba alikuwa na striker. Si hata Ede tunakusimamisha pale kama striker.
Wow.
Lakini ukishaambiwa sasa huyu ana hadhi ya ushambuliaji, ukirudisha kwenye Kiswahili hilo striker, ndio unatakiwa sasa huo umebeba yale mambo ambayo unatakiwa uyafanye kwenye hiyo nafasi ambayo ndo Yanga ina wachezaji hao tu. Ndio maana nikakwambia siku ya leo Azam FC anakwenda kufanyiwa upasuaji. Leo tunakwenda sasa kukifungua kikosi chetu chote cha CAF, kwa sababu mashindano fainali ya leo ni fainali ya timu zinazoshiriki CAF Champions League.
Mama,
Umeelewa eh? Kwa hata ligi ya mabingwa.
ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo hata CAF wenyewe leo watatazama hii mechi. Kwa hiyo lazima CAF waoneshwe vikosi vyao vitakavyoshiriki kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Azam ataweka kikosi chake, Yanga tutaweka kikosi chetu. Lakini sasa sisi Yanga tuna surprise kidogo kwamba tutakibadilisha kikosi tulichocheza nacho na tulichocheza na mtani. Kitabadilika kidogo. Umeelewa eh?
Kwa lugha rahisi, kipi kitakuwa ni mziki mkubwa zaidi? Zidi ya Mtani au zidi ya Azam?
Leo ndo mziki mkubwa kama umeme ni gridi ya taifa.
Sauti mnaongeza wapi zaidi? Mama.
Umeelewa eh? Unajua gridi ya taifa? Yaani mpaka watu wanaambiwa wakazi usijenge mita hizi. Hapo umeme mkali umepita. Ndio leo moto tunaenda kumpelekea Azam. Hana pa kukimbilia. Kwa bahati mbaya sana Azam akiwa anaingia katika mechi kama hii, Azam akiwa na uoga na Yanga. Yanga tayari ishampasua Yanga ambayo ilikuwa bado hatujaongezea udambwi udambwi. Umeelewa? Mechi ya leo inakwenda kuamuliwa na mtu mmoja anaitwa Clatous Chota Chama. Umeelewa? Hii leo ndo mechi yake. Mimi leo nimekuja na goli hizi mbili. Watu wasema usije na matokeo mfukoni, mimi nimekuja nayo leo goli mbili.
Mbili kwa
Mbili kwa nini tena? Sasa yani wewe ukule nyuma kuna Diarra, kuna Baka, kuna mbili nini tena?
Hamna mbili kwa nini hapo?
Yaani sasa hivi imefika stage Yanga akikufunga goli moja watu wanashangilia, si ndio? Sasa na huyu tumpige mbili tuone atashangilia na yeye. Ndio maana nikwambia leo mimi nimekuja na goli mbili kwa sababu nimeshaona kabisa Chama anawaweka sawa. Wao akili yao yote, saikolojia yao yote, wanataka wamkabe Dube asifunge.
Ndio. Kwa nini Chama kwenye mchezo wa leo? Tunaona katika mchezo dhidi ya Mtani aliingia dakika za mwisho sana. Kwa nini umemuona Chama katika mchezo wa leo? Miongoni mwa watu ambao nakuamini kwa sababu najua una taaluma ya ukocha. Kwa nini Chama jicho lako limeona katika mchezo wa leo dhidi ya Azam FC?
Ukitazama Yanga inapocheza na Azam, mara nyingi sana wachezaji huwa wanacheza kwenye nafasi zao. Kila mchezaji anacheza kulingana na majukumu aliyopewa na mwalimu. Kwa hiyo pesi yake inakuwa kubwa, lakini wachezaji wanacheza katika discipline ya hali ya juu. Umeelewa? Sasa ukishamuingiza Chama kwenye mchezo wa aina hiyo, Chama ana uwezo wa kuonesha kichwa kikubwa zaidi. Tofauti na Chama ukimweka kwenye mechi ya kukumba kumba, kuvamia vamia kama ambavyo mechi ya mtani ile iliyopita. Muda mwingi walikuwa wanavamia, wanakumba kumba, pale uweze kuona raha au ladha ya Chama. Sasa leo kwa sababu watu wataka waoneshane ufundi, ndio leo watu watamjua vizuri Chama ni nani. Ndio maana nimekwambia leo ni siku yake Chama.
Anafungua ukurasa mpya.
Anafungua kitabu, na nilikuwa nimewaambia watu miongoni mwa kitabu cha Gamondi ambacho amekiandaa cha mafanikio ya Yanga ndio yupo kwenye peji za mwanzo kwenye table of contents. Sasa leo anataka aingie katikati kidogo, aingize kwenye mpira mmoja ambao hatujawahi kuutumia unaitwa gusa unase. Ndio leo hapo kwa Mkapa.
Gusa unasa unakuwaje? Gusa unasa unakuwaje mwenezi?
Utauona, yani gusa unase maana yake ni kwamba kile unachokifanya kitakuadhibu, kitakugharimu. Yani au yule mtu unaweza unamchokoza mtu afu anakupiga. Yani wewe huna uwezo wa kumpiga afu unamchokoza. Yani gusa unase. Tukiiweka katika maana nzuri ni kwamba Yani ile push to start manake wewe ukianza kufunga mimi ndo nakufunga mengi. Sasa hii gusa unase manake
Hii mifumo mnatoa wapi? Manake kuna push to start, pira nchokonoe, hii gusa unase.
Sisi tuna mipira isiyopungua ya aina 4. Tuna utatoa utoi. Hii tunatumia kwenye kila mechi. Lazima tutumie kipindi cha pili. Umeelewa eh? Alafu tuna push to start. Push to start tulikuwa nayo msimu ulioisha, hasa tulipocheza na Azam. Anaanza kufungwa Yanga, ndio umepush, alafu Yanga anaanza kustart kukufunga. Umeelewa? Alafu tuna pira inaitwa Popo Kanyia Mbingu, ndio tumecheza nayo juzi.
Juzi na mtani.
Uliona ile mpaka Shabalala kakaa hivi. Ile ndio inaitwa Popo Kanyia Mbingu. Alafu tuna mpira mwingine wa mwisho ndo kula mbakishie baba. Sasa leo ndo
Hiyo mbakishie baba inakuwaje?
unamlaki ummalizi ndio hiyo goli.
Upiga nne alafu unasema muito obrigado.
Yani mechi ikiisha anajisifia na timu nzuri, anaamini akija tena atacheza, atapambana, ndio hiyo unakula lakini umalizi. Kula mbakishie baba.
Baba.
Sasa leo ndo tuna introduce kitu kipya. Gusa unase, ndo Azam anaenda kukutana nacho hicho kipigo leo.
Bwana Azam FC wakiwa nao katika kiwango chao bora michezo.
Kiwango kibora kipi? Kacheza mechi ngapi Azam? Hebu niambie. Kashinda ngapi? Sio kacheza na huko Usokeni FC, kacheza na timu gani na kashinda mechi ngapi? Yanga sisi tumecheza na Augsburg ujue. Kutoka Ujerumani. Tumecheza na Kaizer Chiefs kachezea 4, tumecheza na Simba ujue kafa 1. Umeelewa? Yeye kacheza na nani? Yeye ana nani?
Yeye ana Fela Sufi, Faisal Salum Abdalla, Fei Toto.
Feitoto.
Manake mwendelezo wanasema labda ni ule ule leo wa kuwafunga mdomo.
Feitoto leo hana uwezo wa kutufunga kwa sababu mechi iliyoisha tulibidi tumuhifadhi alikuwa nyumbani. Umeelewa eh? Tulimheshimu.
Mlimstiri.
Alikuwa nyumbani tulimstiri. Leo wakina Baka wameapa kabisa kwamba wafunge watu wote, lakini sio huyo mtoto. Leo afungi.
Siku ile ulisema hivyo hivyo na akafunga hapa.
Siku ile sikusema.
Ulisema bwana, clip ipo. Bwana Mzumbe, clip ipo. Bwana ipo.
Afungi.
Ulisema afunge, akifunga nini akaweka.
Hamna, nyumbani ile si Zanzibar.
Hapa akaweka kwa Mkapa kawafunga nyinyi.
Mechi gani unasemea? Hii ya juzi.
Sasa
Sasa ile mechi si kwa haina kazi yote ile bwana wewe.
Leo sasa sema.
Leo ndo tunataka kombe aweze kufunga. Yaani nakwambia 2-2 sasa goli la Faisal liko wapi hapa? Mimi sishakwambia 2-2. Na hata matuta hatufiki. Hata hayo matuta wanayoyategemea na kuyasubiri hatufiki, wasipoteze muda. Umenielewa? Azam akishaingia
Lakini Dabo huwa anamwezaga sana Gamondi, Miguel Gamondi, kwa namna ambavyo amecheza, amempiga 2 kule Zanzibar, mnaenda kushinda kwa penati.
Gamondi huyu amekuja na staili ya kikosi kipya inaitwa mwanangu simuone. Umeelewa? Yaani hujui unaenda kucheza na kikosi kipi. Ndio Mwanangu simuone.
Inaitwaje?
Ndio hujui unaenda kucheza na kikosi kipi. Umeona kikosi kilichocheza na Kaizer Chiefs? Simba waliamini kabisa Yanga anakuja kukileta kikosi hiki. Ndio kikosi ambacho kilibadilika kikaja kucheza kingine dhidi ya Simba. Umeelewa? Kuna mashine zilianzia nje. Leo unawezekana ukashangaa fulani kaanza fulani hajaanza. Unayemtegemea ndiyo kumbe sio kwenye kikosi. Tukusubiri ifike saa 12 ukione kikosi ndio kinaitwa mwanangu Simoni. Kwa hiyo Dabo kama amezoea kumkariri Gamondi, safari hii atanoa, ataula wachuya. Safari hii kikosi kinachotoka kinaitwa mwanangu Simoni. Haukijui na uwezo kucheza nacho. Lazima kikufunge. Umeelewa? Kwa hiyo yeye kama atakuja, kwa sababu Dabo muda mwingi ana defense. Ndio style yake. Ku defense anamwacha Faisal apige mashuti. Nafasi hiyo leo hapati. Tuna unlock.
Ndio.
Unajua Simba kwa nini tumewafunga? Tuliwa stretch. Simba tuliwa stretch ndio maana tukawafunga. Yaani ilifika hatua wao wakishambulia, sawa. Sisi tukipora ule mpira, umbo la timu yetu linabadilika na kuja kwenye shape ya ushambuliaji. Dakika 0 tu tupo golini kwao. Huku mastreka wao wamebaki juu, huku wamebaki walinzi, katikati hamna mtu. Ndio unaona ile tunapiga pasi zile, kula mbakishie baba, mwanangu, mpaka tunakuja tunamfunga Simba. Tunakustretch. Ndio Yanga hii sasa hivi. Tunapopola mpira tunabadilika. Speed inabadilika. Angalia sekunde zinazotumika kuanzia mpira kutoka tulipouchukua mpaka kwenda kushambulia. Alafu tunakaba kwa as a team. Akabi mtu mmoja mmoja.
No, stretch mtoto kautaka hivi.
Alafu tuna tabia moja inaitwa wenzetu wanajeshi wanaijua inaitwa platoon.
Platoon ndo nini?
Unashambulia upande mmoja mpaka mtu ateme mata yatoki. Alafu tunahamia huku.
Upande wa nani
Unalegeza mbavu. Simba wana Shabalala tulianza naye. Kaambia wewe kwasi nani Pacome yote upande huo huo. Dakika 45 za Upi?
Lakini kuna upande uliozeshwa.
Upi? Simona Boka alipofanya.
Sio wakina Joshua.
Thubutu. Hamna kaka. Kaka sikiliza. Yaani Yanga tukiamua. Sawa bana. Leo tumuozeshe mtu fulani anaoza uwanjani.
Anaoza na hiyo staili tumeichukua.
Katika mechi ya dabi, katika mechi ya dabi mchezaji gani wa mnyama unasema huyu kweli wamepata mtani? Huyu mkweli. Ile mechi kwa mujibu wa viwango vya performance zao.
Unajua ile mechi ilikuwa imetawaliwa na Pacome, sawa eh? Na Azizi kidogo, umeelewa eh? Lakini kwa asilimia kubwa ni Pacome. Kwa asilimia kubwa watu walikuwa wanamtazama sana Pacome. Sasa hawa wachezaji wengine unaowasema ni kwamba ukiniambia katika misingi ya mpira wa miguu sijaona. Ukiniambia kwenye misingi ya mpira wa miguu, ila kukimbia iko jambo lingine. Sasa unajua sasa hivi wabongo wanasifia hata mtu akiwa na dribble mpira. Ndio shida hapo. Mimi niko tofauti na wabongo.
Sema ndani pale waliwapoteza sana wakina Deborah kwa sababu Simba amemiliki mpira kwa muda mrefu, kina Deborah Fernandez Mavambo.
Nani? Amiliki mpira kwa muda mrefu.
Yes.
Wewe mtu akikaa anacheza kwake sio shida. Yaani wewe ukiwa unacheza dada na nyumbani sio shida. Ila ukishatoka pale ukaenda kwenye eneo la mwenzio, hapo ndo kwenye shida.
Si ndo position inavyohesabiwa?
Sasa possession yao imefanyika kwenye eneo lao.
Ndio.
Wewe dakika 45 Simba hajafika kwenye goli letu, unalijua hilo? Ndani ya boksi dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba hajagusa kwenye boksi letu.
Dakika 45.
Nenda katazame mpira kafaka.
Dakika ya kwanza tu wakati wanafika golini kwenu, mpira ulifika.
Haikufika. Umepiga mpira umefika, hiyo sio shida. Sio shida yetu. Umeelewa? Mimi nakueleza professional football inavyotaka.
Ndio kweli.
Umeelewa? Sasa hao ukiniambia waliposesi wapi?
Mpira Kanyambingu.
Popo Kanyambingu tuliicheza hiyo juzi. Leo hatuitumii. Leo kula mbakishie baba. Afu ile nilokuambia mwanzo ile.
Mwenezi bwana, mimi naheshimu sana wewe, degree yako ya Mzumbe. Najua katika mahesabu uko vizuri sana. Nahitaji tathmini ya kikosi chenu cha Young Africans. Maanake wenzenu ni bilioni 7 mnyama Simba Sports Club. Nyinyi cha kwenu kwenye B ngapi?
Nadhani kama ulipata bahati ya kushiriki kwenye mkutano wetu mkuu, ulisikia kabisa kwamba Yanga tulitumia zaidi ya bilioni 23 kwa msimu ulioishi. Msimu huu tunahitaji, tumeboresha kikosi lakini tunahitaji kufika mbali zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo ile bilioni 23 automatically itaongezeka. Kwa hiyo kama wao wametumia bilioni 7, hivi unajua bilioni 7 sisi tu tunaweza tukaipata kwa kupitia idara ya wanachama peke yake. Unafahamu hiyo?
Sifahamu.
Ndio nakupa hiyo. Mtu kama Azizi kumbakisha mtu kama Gamondi, kumchukua Chama, kumtoa Simba, kumleta Yanga, hii ni zaidi ya bilioni 7.
Lakini Azizi mmembakisha kwa mafungu mafungu sana za chini zinasema.
Kwa hiyo unaotaja hayo mafungu unasema wewe, lakini kwenye value of money ni kwamba ukisha saini mkataba, ukisha saini ule mkataba sasa Yanga unachangishaje?
Watu wamechangishana sana.
Nimekwambia bilioni 7 tunaipata kwa wanachama. Yanga unachangishaje? Yaani hii Dar es Salaam ikiwa na watu milioni 10 watu wakaamua kuwa wanachama, tuna bilioni 290. Sasa Dar es Salaam ina watu wangapi? Ndio mkoa wenye watu wengi na ndio mkoa wenye Yanga wengi.
Wangapi?
Hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam hatupungui watu milioni 30.
Kwa kwenye milioni 30.
Nipe milioni 10 tu mimi, wana Yanga wangu. Nipe milioni 10 afu wachangie tu kila mmoja 29,000, bilioni 290.
Sema sasa hela hawatoi.
Wanaona unasema wewe hatoi, una ushahidi upi?
Nyinyi utamaduni huo hamna. Tunaona kila siku wenzenu wanawacheka.
Wapi? Wewe unaona wapi? Mimi nimetoka jana kusajili hapo watu.
Ahmed anasemaga nyinyi mnapenda dezo.
Unajua kuna vitu unashindwa kuelewa. Kuna huduma ambayo nipe nikupe, sawa? Alafu kuna hii ambayo unaenda kujenga ujenzi wa timu, vitu vitu tofauti. Umeelewa eh? Kwenye kuingia uwanjani, Yanga wanaingia uwanjani na tumeonesha siku ile tumejaza viwanja viwili, hiyo sio issue. Lakini kwenye huduma ya wanachama wao wanajua sana kwenda kutengeneza muhimili wa klabu, watu wanajitoa, nenda pale kwenye tent ukaone watu wanavyojisajili. Milioni 290 naweza nikaingiza kwa Dar es Salaam tu. Sasa nahitaji bilioni ngapi au nahitaji miaka mingapi niimalize kwenye kikosi changu kwa kutumia bilioni 25? Au nikaamua kutumia kwa wachezaji kila msimu nikatumia bilioni 10 ya kusajili wachezaji.
Na hongera sana katika sehemu hiyo. Naongera katika sehemu hiyo sana.
Kaka nisikilize, na ndo sehemu tuliowazidi na sehemu ambayo tumezizidi vilabu vyote tumevizidi kwenye eneo hilo. Sisi hatuna hela za mafungu mafungu, tuna hela zilizonyooka, tuna wadhamini. Klabu Yanga ndo klabu yenye wadhamini wengi kuliko klabu yote, ndio klabu yenye wanachama wengi kuliko klabu yoyote, na ndo klabu yenye wanachama kwanza. Hamna klabu nyingine yenye wanachama zaidi ya Yanga. Wengine ada zao za wanachama msimu uliisha zimeisha, si ndio? Maana msimu ukiisha, ada ikiisha, wewe sio mwanachama.
Mwanachama ndio.
Walirenew lini?
Hawana haki.
Wamerenew lini na wanarenew vipi? Hilo swali ukiwauliza wanakimbia.
Kwa hiyo statement kama tunaweka kwenye headline ya gazeti.
Yaani wewe si unakutana na Ahmed Ally, wewe si unakutana naye. Ili uwe kiongozi wa hivi vilabu ni lazima uwe mwanachama, si ndio? Wewe siku ukutana naye muulize Ahmed Ally, wewe ni mwanachama, wewe si kiongozi wa Simba, wewe ni mwanachama? Akikwambia ndio, niambie, mwambie unalipaje ada yako ya wanachama?
Akikujibu njoo uchukue milioni kwangu. Mwambie akuelekeze jinsi ya kulipa. Na wewe ukamuelekeze shabiki mwingine wa Simba alipe ada ya wanachama. Wote hawajalipa, yani ada zao msimu ulivyoisha zimekufa. Kwa wote hawajalipa.
Kwa hiyo
na hawana mfumo wa kulipa, ndio wanatafuta sasa hivi mkurugenzi wa wanachama wa seti mifumo ya kuweza kujua namna ya kulipa. Yani si Yanga tushapita.
Kama nimekuelewa vizuri, manake hiyo inatoa tuseme ile kwa sababu kuna kile kwenye sheria kuna kile inaondoa ule mamlaka wako wa kuwa msemaji labda wa Simba.
yani Ndio maana kueleza Simba haina mwanachama hata mmoja, ina mashabiki, ina viongozi wanaofanya kazi kama mashabiki tu.
Ndio.
Kwa sababu ili uwe mwanachama kuna criteria ambazo zinakufanya wewe uwe mwanachama, huyu awe shabiki. Sasa wewe vigezo ambavyo vinakufanya wewe mwanachama au comply navyo. Umeelewa? Ili uwe mwanachama ni lazima ulipe ada kila msimu. Umeelewa? Sasa wao waulize wanalipaje ada na wamelipaje na wanalipa katika mfumo upi? Usiniambie una kadi ya benki, ATM card, ukaniambia ndo kadi ya wanachama.
Kwa mfano kama mwenyekiti wa klabu ya Simba na
Mimi nimekwambiaje? Nimekwambia hivi. Uwe mwenyekiti, uwe katibu, uwe nani, kama hujalipa ada automatically uongozi wako unakomea hapo.
Kama wanalipana hivi mfukoni, wanalipa
Unalipana mfukoni, huo mfumo system gani? Sasa si ndio upigaji? Kama wanalipa kweli mfukoni au labda wanampa mtu, hizo hela zinapigwa. Sisi tumeseti standard kwamba unaweza ukalipa ada kwa kupitia simu yako. Ukiwa popote pale ulipo unalipa ada na message inarudi, umelipia kwenda Young Africans Sports Club. Umelipa ada ya msimu 2024-25 kwenda Yanga Sports Club.
Hongera sana kwanza, mimi nikupe pongezi sana. Nimeona bwana wanawake wengi sasa hivi wamejitokeza sana, hasa especially kwenye Young Africans wamekuwa wanachama na wameweza kujisajili. Unajua miongoni mwa vitu ambavyo vinawavutia watu wengi ni wanawake kupenda mpira.
Nikikupa idadi ya wanawake ambao tumewasajili kwa sasa hivi, tunajaza Uhuru na Mkapa idadi yao ya wanachama.
Sahihi.
Tunaujaza, tukiwaambia wanachama wetu wenye jinsia K waende uwanjani na kadi zao, wanajaza uwanja Mkapa na Uhuru. Ndio standard tuliofika hiyo.
Hapo inabidi hiyo siku
Sasa hao watu wote Uhuru watu 60,000 unajua eh?
Inabidi siku mweke tu bwana, leo mechi hii ni maalum kwa wanawake, wanaume msiende yani.
Labda Mkapa watu 20,000. Yani ndio maana sisi tunashangaga nyinyi mnaposema Yanga haiwezi kujaza. Yaani Yanga tuna uwezo wa kutuma message kwa wanachama wetu kwamba haya wanachama wetu sasa tunaomba kila mwanachama aende uwanjani. Wanajaza uwanja dakika 5. Kwa sababu washazidi. Tuna wanachama wengi kuliko viwanja vya mpira. Kwa hiyo tuna uwezo kwa sababu tuna message zetu sisi inatoka makao makuu inawafikia wanachama wote ndani ya dakika moja. Kwa hiyo sisi swala la kujaza uwanja ni maamuzi yetu tu kwamba tujaze kwa wakati gani.
Sasa kwa nini wanachelewaga?
Watu wanachelewa kununua tiketi kwa sababu hakuna kombe la kuwahi kununua tiketi. Hakujawahi kuwa na hilo kombe, na kama lipo aliweke wazi ili tuwaambie wao wananunua tiketi mapema, si ndio?
Sasa sio ndo watani wanakopasuaga hapo.
Si tunajua hakuna kombe la kununua tiketi mapema. Ila kama lipo aliweke wazi.
Kwa hiyo katika hilo unawakubali Simba.
Wao hujaelewa. Waweke wazi. Bwana, sasa hivi tunashindana kuwahi kumaliza tiketi. Alafu utaniambia sisi sasa idara yetu tuambie wanachama na mashabiki nunueni lipi?
Kuna shindano ambalo liliwekwa na Azam la kuchangisha fedha. Mlishia njiani.
Kuchangisha fedha ya nini?
Azam bwana, mchangie, mchangia timu yako, changia timu yako, mkaishia njiani.
Sasa mtu alipe tiketi, alipe ada ya kiingilio, tena mchangishe.
Simba waliwacha mbali.
Tushaambia wanachama wetu hela inunue jezi, hela iweze kulipia viingilio, fedha iweze kulipia ada yako ya wanachama. Haya mengine ukiamua kushiriki sawa, usipoamua ni sawa.
Period.
Lakini kuna yale mambo ambayo ukifanya direct klabu inaweza kukaa au inaweza ikawa na uchumi imara kwa muda mrefu. Unaelewa? Yaani sisi tumeacha vile vitu vya kuzima moto au vitu vya muda mfupi. Sisi tunataka vitu endelevu. Mwanachama akishaingia kwenye system tu, ukiwa na wanachama wako milioni 10, ushakuwa na bilioni 290. Sawa. Sasa bilioni 290 kaka, vilabu vyenyewe hata bilioni 25 havitumii. Ukichukua bilioni 290 ukigawanya, unaweza kukaa miaka 10 wewe au mchangishi mtu.
Sahihi.
Umeelewa? Ndio sisi tupo kwenye mfumo huo, mifumo endelevu. Hii inakuja na kunaniwa, hii tunawachia wenzetu.
Mimi nikushukuru sana. Bwana, nipo na mwenezi Jimmy Kindoki, bingwa misimu yote Januari mpaka Desemba. Wanasema pisha mbele huko, pasha kwa kubaya, muda mchache unalia huko unasimulia. Niko na mwenezi bwana, shukrani sana. Mimi nakukubali sana, unafanya kazi kubwa sana.
Bana, mimi nashukuru, lakini asante, lakini siku zote umekuwa ukisifia Hizi nyuzi tunazozipiga.
Hizi hatari. Hizi ni bingwa misimu yote. Hii hatari.
Hii sasa ya rangi ya kijani, hii ndo alivaa tajiri.
Mimi nyeupe naitaka hii.
Hii maana ya kitu anachovaa tajiri, wewe hutaki kukivaa siku hiyo hiyo. Umeelewa? Anaanza kwanza kuvaa tajiri, alafu sisi matajiri tunaochipukia au tunaotarajiwa ndio tuna sisi tutaenda tunaokota ile.
Ni protocol.
Jezi alovaa Ghalib ndo hii hapa sasa mashine. Ulimuona kwenye wiki ya mwananchi eh?
Mimi bwana nilimuona.
Ndo hii hapa mashine. Kitambaa kimenyoka, hata gharama ya hii kununua. Isaya, wewe huwezi kununua hii.
Sahihi. Mimi naitaka ile nyeupe, ndio maana sina kuomba.
Huwezi. Nyeupe utapata, lakini lazima pia tuangalie na niangalie membership ID yako inasemaje.
Vinasaba. Mimi ni mtu ambaye napenda mpira lakini sina timu yoyote.
Basi tutakupa ili uweze kuitangaza vizuri. Bwana Isaya, mimi niwashukuru sana ndugu zangu, tumeweza kupiga maneno kidogo. Inaitwa Football Tongue Twister.
Na master ndo wewe.
Master ndo mimi, kuna nani tena?
Watontista.
Football Tongue Twister. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha mpira wetu nje ya uwanja watu wana enjoy.
Entertainment ya kutosha.
Sisi tunaitwa Footballtainment. Footballtainment au Football Tongue Twister.
Nakubali.
Umekubali eh?
Nakubali.
Ndio maana unaona sasa hivi kidogo tupo kimya, lakini tukisema tuanze kupiga ile yenyewe wananyamaza kimya wote hao. Ngoja nimalize hili zoezi kwanza la wanachama, afu tuje kwenye Football Tongue Twister.
Bwana, shukrani sana mwenezi. Nakubali.
Utaenjoy.
Bwana, huyo ni mwenezi Jimmy Kindoki ambaye ametoka kuzungumzia mchezo wa leo wa Ngao ya Jamii fainali Young Africans dhidi ya Azam FC, na akisema Young Africans anashinda ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo huu wa Ngao ya Jamii fainali 2024 2025.